Farao hakupuuzia ndoto. Wewe kama baba au kama mama, unaweza ukawa unaota ndoto juu ya watoto wako, unaweza ukawa unaota ndoto juu ya mipango na miradi yako ulionayo, unaweza ukawa unaota ndoto juu ya kazi yako au kampuni yako. Ni kama Mungu anakupa tu signal kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kwa sababu inawezekana uko kwenye nafasi nzuri serikalini, au una pesa za kutosha, au una miradi ya kutosha, unaweza ukachukulia hizi ndoto wanaotaga tu wale ambao hawana kipato. Kwa sababu unajua kabisa una miundombinu mizuri ya kupata pesa, una miundombinu mizuri ya kibinadamu ambayo umeiweka, unaona ni kawaida. Lakini Mungu amekupa signal mapema. Ukidharau ndoto yako, Herode atakudhuru. Ukiipuuza ndoto yako, Herode atakudhuru. Unaweza ukaniambia bana, mimi kweli ndoto huwa naota, lakini nikiamka asubuhi sikumbuki nilichoota, ila nachojua tu kwamba usiku nilala nikaota, ila asubuhi nimeamka nimesahau. Watu wa aina hiyo wapo. Umeota lakini asubuhi shetani anafuta ile memory kabisa. Kama ni ndoto mbaya anaifuta kabisa ili usikumbuke, kwa sababu anajua ukikumbuka unaweza ukaingia kwenye sala na Mungu akakuonesha tafasiri ya kile ulichokuwa unakiona ukiwa kwenye ndoto. Usipuuzie, kwa sababu unaweza ukapuuzia ikakuletea madhara. Wewe unalala unaota kabisa, unaona watu wanakumwagia maji machafu, lakini huku nje kweli unaona jina lako linachafuliwa ovyo ovyo tu. Lakini Mungu alikuonesha signal kwamba kuna kauchafu kako mahali fulani. Unalala unaota unapita sehemu chafu inanuka kabisa, uvundo. Kwenye uhalisia wa mwilini unakuta kweli unanuka kwenye baadhi ya maeneo, mbele ya watu, mbele ya wafadhili, mbele ya wafanyakazi wenzako, mbele ya ofisi, wapi unatoa harufu, unachukiwa tu. It's like kila anayekusogelea ana sense kitu kibaya kutoka kwako. Lakini Mungu amekuonesha kwamba HERODE amekuangamiza kwenye eneo fulani.